Amesema bodi hiyo ina majukumu makubwa ya kuishauri serikali kuendeleza sekta hiyo katika usimamizi na utoaji wa elimu kwa wanafunzi kulingana na mikakati iliyowekwa. Akizindua bodi hiyo, ameitaka pia wahakikishe wanasimamia majukumu yao kwa uadilifu, kwani wizara inawategemea katika kufanikisha kazi hiyo.
Tukubali kwamba tumekuwa jukumu, kwa kile ambacho tunakifanya, kile ambacho hakipaswi kutoka basi kisitoke, na ambacho kinapaswa kutoka kitoke kwa mtu sahihi, kwa wakati sahihi na muda ulio sahihi na sehemu sahihi. Tukifanya hivi tutakwenda vizuri, lakini kinyume chake maana tutashindwa kudhibiti siri za majukumu yetu ya kazi, na litakuwa si jambo jema sana kwa upande wetu.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Zanzibar amesema kuundwa kwa taasisi hiyo kutawezesha kuimarisha mitaala ya elimu, nyenzo bora za kufundishia pamoja na tathmini za kielimu.
Ya mwaka 2006 katika kifungu chake 5.1.2.3 kinaelezea kwamba kuanzishwe taasisi ya mitaala yenye mamlaka ya kutayarisha na kupitia mitaala ya elimu ya maandalizi, msingi, sekondari, vyuo vya ualimu na mafunzo ya elimu isiyo rasmi. Aidha, katika sera hiyo hiyo kifungu namba 5.3.2.3 inaelezea kwamba ianzishwe bodi itakayohakiki na kuthibitisha ubora wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia itakayozingatia sera ya vitabu.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.